Bana, yes of course, mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Kato, bondia kutokea hapa Mafia. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye knockout ya mama. Amejiandaaje na pia anamzungumziaje mpinzani wake kuelekea knockout ya mama? Kato, tuko vizuri
Tuko poa, nashukuru Mungu kama kawaida.
kama kawaida. Kato ni AKA ama jina uliopewa kutoka kwenye tumbo la mama yako?
Hili ni jina nililopewa kutoka tumbo la mama yangu kabisa. Sina AKA wala nini. Kato Machemba.
Kato Machemba. Kato kilugha ni inabeba tafsiri gani?
Kilugha ni maana yake ni mapacha, ni doto, maana yake ni doto. Mimi ni Mhaya, Mnyamwezi. Babangu Mhaya, mamangu Mnyamwezi.
Kompo mapacha. Kwa mwenzako naye anacheza ngumi, anaimba mziki, anacheza boli.
Hapana. Achezea ni kwanza ni mwanamke.
Inakuwaje ukiwa kwenye ringi yeye ana feel vipi? Huwa anakwambiaga ukiwa unacheza?
Yeye huwa anaangalia tu baada ya mimi kumaliza kucheza ndo anaangalia. Hawezi kuangalia live.
Kwa nini hawezi kuangalia live? Au damu nzito kuliko maji?
Sijajua ni kwa nini. Unajua tena watu wengi tu, yani ndugu zangu upande wa wanawake, yani tuseme kiufupi hawapendi kuangalia live.
Kato, pambano la mwisho la mwezi wa 7 pale Ubungo ulicheza vizuri sana na ulifanikiwa kushinda. Kimeongezeka nini baada ya kushinda pambano lile?
Kwa kweli mimi naona zile fight nilizocheza zote, zile fight nilicheza, lakini safari hii mimi nataka kupigana, yani natengeneza soko langu. Yani nikiongelea kutengeneza soko na maanisha kwamba watu wakiwa nyumbani mtaani wakiongelea kuhusu ngumi lazima wataniongelea. Kwa hiyo natengeneza mazingira hayo kupitia hii mechi. Kwa hiyo nataka nipigane, watu waone nimepigana. Yani natamani ni bora nicheze na mpinzani amalize, lakini nimepigana. Yani watu wameona nimepigana. Umeona? Hiyo ndio kiu yangu.
Kwa maana hiyo kutakuwa na kitu cha tofauti tofauti na mapambano yako yote uliyowahi kupiga.
Hicho ndio kitu ambacho mimi naona kuna tofauti mkubwa sana, sababu ukiangalia tumepata, kuna technique nimepata kwa teacher hapa, mwalimu wetu mpya huyu kocha Triple. Kuna vitu vingi pia wenzangu sometimes unabadilika kutokana na wenzako unavyomuona, sababu tunaishi hapa camp, tuko watu wengi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nimejiongeza mwenyewe, nimeongezewa. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri.
Kwa nini pambano hili unasema unaenda kupigana na unataka kucheza kama ilivyopita mapambano mengine?
Kwa sababu yani katika camp au tuseme katika miezi ambayo nimefanya mazoezi kwa kukamia ni mwezi huu. Sijakamia mechi ila mazoezi ndo niliyakamia. Nilifanya mazoezi sana, yani nilikuwa nafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza kuingia ndani sana. Yani nimetrain kwa ajili ya kupigana. Yani niweke tuweke yani.
Unacheza na mpinzani kutokea taifa gani na kwako unamzungumziaje?
Bana, sipendi kwa sasa hivi mimi kipindi hichi sipendi mpinzani wangu kuwaonyesha watu anacheza na mpinzani mwingine kwa sababu ambazo tu ziko nje ya uwezo wangu, lakini mpinzani nacheza naye mimi anatokea Uganda, ni bondia mkali, hajawahi kupoteza pambano moja.
Hajawahi kupoteza.
Hata pambano moja hajawahi kupoteza, lakini sitopenda kuambia watu ni fulani, ila siku kupima uzito watamuona.
Kwa maana hiyo Kato, wewe ndio unataka kuweka rekodi ya kumpiga bondia ambaye hajawahi kupoteza pambano lolote.
Mimi ndo nitaweka rekodi ya kumpiga, na mara mwisho pambano lake kacheza Dubai, kamaliza na kapewa ushindi. Kwa hiyo ni boxer mkali, ni boxer mkali. Kwa hiyo mkono utapiga kweli kweli. Yaani lazima nikaze sababu ni boxer mkali, mzuri, ana kila kitu, ana footwork, anatembea, ana maarifa.
Unaona urahisi wa kushinda?
Urahisi upo kwa sababu tayari nishajua uchezaji wake, na mimi nilikuwa natamani sana nipate mechi kama zile, kwa sababu ili upande wewe lazima, yani ili wewe upande lazima ucheze na bingwa. Huwezi ukacheza tu na watu ni viazi au tuseme watu ambao wako wenye viwango vya chini, yani rekodi ndogo huwezi kupanda. Lazima ucheze na watu ambao wako juu ili upande.
Maisha ni safari. Ulikuwa kwa Mwakinyo lakini sasa hivi uko Mafia. Tueleze nini kilichobadilika na nini malengo yako hapo ulipo? Unajipa muda ama bado kuna sehemu unapataje ufike?
Kwanza mimi namshukuru sana Mungu mpaka hapa nilipofika, kwa sababu kitendo kwanza cha kufika hapa na mpaka sasa hivi hii mechi yangu Mungu akijalia nikicheza itakuwa bila shaka ni ya tatu nikiwa hapa. Na nimecheza mfululizo sana, na mimi natamani sana nichezee mikanda mikubwa na nifike sehemu ambazo Watu hawakutegemea kuniona kama nitafika, kwa sababu nishakatishwa sana tamaa na watu. Ushaona, nishakatishwa sana tamaa na watu, lakini sasa mimi nataka niwaaminishe kupitia hizi fight. Umeona hizi fight tunazocheza, kwa na imani mpaka mwaka ukiisha box rank tutakutana box rank. Kwanza baada ya hii fight ikiingizwa box rank tutakutana huko huko.
Ilikuwa inakuuma kwa namna moja au nyingine watu kukatisha tamaa kwamba wewe sio bondia mkali na uwezo kuwa bondia, bado utafuta shughuli nyingine za kufanya.
Hivyo vitu ni kweli kwa sababu unajua unapoishi na watu, yani ukiwa unataka kufanya kitu fulani ambacho ni kitu kizuri, kuwapo wanaoona kwamba wewe ukifanya hicho kitu utafanikiwa. Kwa hiyo mtu anajaribu kuharibia, kuharibu kisaikolojia, umeona? Alafu vile vile changamoto tu mbalimbali ambazo nilikuwa nakutana nazo za hapa na pale, sometimes vifaa nini, kutegemea vifaa mpaka labda uende sehemu gym ukafanya mazoezi gym kule kule. Lakini sasa hapa kuna kila kitu hapa anapokuambia ringi hii hapa, na maana tayari wewe unapanda ulingoni, ushazoea mazingira, mabegi yapo muda wote. Usingizi ukiisha tu, usingizi kama hauna usingizi usiku unapiga begi muda wote unafanya mazoezi. Kwa hiyo swala la kupoteza fight labda itokee tu Mungu kapanga, lakini sio kwa sababu ya mazoezi kwamba hauna mazoezi, hauko fiti, kwa sababu mwalimu huyo katembea kaenda Marekani wapi. Yani tuna walimu ambao tuliokuwa nao wanatosha sana kukufikisha unapotaka wewe. Ni wewe mwenyewe sasa juhudi yako na kila kitu, lakini nimejiandaa vizuri sana.
Vitu gani ambavyo unavikumbuka sana wakati upo chini ya Hassan Mwakinyo ambavyo let's say umekuja huku havipo ama vipo lakini vimeongezeka?
Vitu unajua, ngoja nikwambie, unajua hata kama mtu kasoma shule ya msingi labda kamaliza, sometime ukishafika chuo kikuu utakumbuka da, shule ya msingi bwana tulikuwa tunafanya hivi na hivi, labda tunakimbizana tunafanya hivi. Hivyo ni vitu vya kawaida, lakini sipendi sana kumuongelea jamaa kwa sababu sipendi sana kumuongelea jamaa, ushaona. Natamani sana ile jambo yani watu walisahau, lakini
Kusaulika hiyo ni ngumu. Hiyo haiwezi kusaulika.
kwa nini haiwezi kusahaulika?
Kaka, wewe unataka ufike kule, maanake watu wakifika watu lazima watu watazungumzia
Ni kweli, lakini sasa kwanza mimi nawashukuru tu sana Mafia kwa sababu unajua kupata nafasi hii ya kuwa hapa, umeona, ni jambo kubwa sana. Na vile vile kitu ambacho namisi sana ni mazoezi ya asili. Unajua mazoezi ya asili yana umuhimu sana kwa uje uwe mnyama zaidi. Mazoezi ya asili, ngazi, matifutifu, sijui ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navimisi, japokuwa huku pia vipo, yani kwa sababu huku kizungu, lakini sasa sometime uko mtaani unaweza ukaingia ingia kutana na sehemu kuna hivyo vitu ambavyo vilikuwepo kule mtaani na vifanya.
huko kizungu.
Kwa mfano kama fight hii, kuna sehemu nimeziona huko nje, nimefanya sana mazoezi kwamba nimeziona ambazo zilikuwa nazifanya kule mtaani, kama ukimbia matifutifu, vilima nini vipo kule, nishaviona, nishafanya. Kwa hiyo sometime nikifanya nakumbukia da, kipindi kile ilikuwa ni 1 2 3 tunafanya, ushaona. Kwa hiyo lazima ukumbuke, lakini sasa da ndio hivyo. Mungu
Kwa maana moja ama nyingine unaweza kumwambia leo hiyo Tanzania hupendi kumzungumzia Hassan Mwakinyo na wala hupendi kufananishwa na Hassan Mwakinyo.
sipendi kumzungumzia kwa sababu unajua mtu unapomzungumzia inategemea naye atalipokea jambo katika namna gani. Mimi napenda tu kwamba yani mimi napenda kwamba yani naomba Mungu kwamba mimi mambo yangu yaende sawa, nifanikiwe. Ushaona? Ni nifikie ninapopataka mimi. Umeona? Kwamba isije kwa naongea kwa sababu anaongea ili labda ajitengenezee brand. Tayari mimi mwenyewe ni brand hapa nilipo tayari, Mafia nini. Ushaona? Kila fight nacheza kwa uwezo wa Mungu nashinda. Umeona? Kwanza kitendo cha kufikia tu unafundishwa na mwalimu kama huyu Triple, ni kocha ambaye katembea sana. Umeona? Kila kitu umeona, sparring za kutosha. Kwa hiyo tayari mimi mwenyewe najiweza, sio kwamba labda kuongea hivyo namuongelea yeye, simuongelei, naongea kwa sababu tu ni historia ambayo ilikuwepo.
Unajisikiaje ukipita kwenye mitandao ya kijamii, labda let's say umeshinda pambano lako halafu unakutana na title bondia aliyetoka kwa Mwakinyo ameshinda knockout? Hiyo inakuumiza kwa namna moja ama nyingine, unakutana nazo hizo comment kwenye mitandao ya kijamii?
Nakutana nazo lakini siwezi kuumia wala mimi nafurahi tu kwa sababu unajua maisha yana siri kubwa sana. Yani siku zote yani mtu usiongee vitu ukamaliza. Usiongee vitu ukamaliza.
Wadigo wakwambia si neno kama.
Usiongee vitu ukamaliza. Ila kitu tu ambacho nawashangaa watu ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wananisupport zamani.
Kabla sijaja hapa walikuwa wananisupport, wananipa matumaini nini kila kitu, nikishinda hivi na hivi, lakini sasa hivi tena wao wamekuwa maadui tena. Yaani kwamba mimi nikishinda wanaongea maneno mabaya hivi na hivi. Kwa hiyo vile vile mimi kuja hapa pia nimejifunza binadamu jinsi walivyo. Kwa hiyo maana hata unapoongea na mtu usiongee vitu kamaliza. Hayo ndio maisha.
Okay, of course hizi ni timu ndizo ambazo zinazungumza kwako, ukiwa kama bondia mchanga na unatamani kufika mbali zaidi, hizi timu zinakuza boxing yetu, kwa maana utasikia huko hao Mafia, unasikia kule Champezi, utasikia huko Knuckles, utasikia kule Aba Gym. Yani hizi timu kwako unazitafsiri vipi? Ukiona kwa mfano unasikia yule na yule gym zile gym zile haziongei, hazisapotiani, hazifanye nini kwa afya ya boxing yetu?
Yaani binafsi mimi hapo, unajua dabi ni nzuri sana, ushaona. Lakini dabi isipelekee mpaka watu wakawa yani kuuana, ushaona? Yani kwamba kila mtu anamtakia, anamwombea mwenzake mabaya, hiyo haifai. Lakini dabi muhimu kwa sababu mnapokuwa na upinzani, bwana timu fulani timu fulani hivi na hivi, mnatengeneza soko, ushaona? Labda mimi hapa nacheza na bondia labda mfano wa Knuckles, ushaona?
Knuckles pale, Oscar Richard huyu hapa.
Oscar si nani, ushaona? Bana ni bondia kutoka Mafia anacheza na fulani, watu wanataka waone kuna nini, ushaona? Lakini sije kawa ile uadui wa kwamba yani mpaka hata mkiwa njiani mtu anaweza kupush na gari, sometimes unaingia roadway unakimbia unakuwa na wasiwasi, da mimi bwana nilimkosea fulani. Yaani unakimbia mwenyewe una wasiwasi ile mbaya. Maana kama mimi sasa hivi nikiingia roadway labda nikiwa nyumbani nakuwa na wasiwasi kwamba mtu anawezekana labda ana kitu moyoni anaweza kupush na gari bahati mbaya, ushaona, au kusudi, ushaona. Kwa hiyo mtu unakuwa hauna amani. Sasa hayo sio maisha mazuri.
Kwa natamani timu ziwepo, lakini chuki zisiwepo.
Natamani timu ziwepo, yani kwa kuna battle, iwe kama biashara, lakini sasa ile chuki ya kusema kwamba kuchukiana mpaka inafikia hatua watu wanataka kuuana, hiyo sio kweli.
Hiyo ni biashara.
Sababu haya ni maisha, maisha ni mafupi tu. Watu walikuwepo mabingwa, ushaona. Watu washakuwa na machuki sana, wakafanyaje? Wakaacha kila kitu. Kwa hiyo tuishi tu kwa upendo, yani umeona? Mbona mambo ya kawaida tu. Mbona uone kina nani hawa? Huyu Manara alikuwa Simba, sio kwamba viongozi waongei, wanaongea. Haya ni mambo ya kawaida tu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako, lakini pia kuelekea kwenye fight yako,
Bana, mashabiki zangu mimi nachotaka tu kuambia kwa mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri sana. Siwezi kuwaangusha. Labda Mungu aamue tu mwenyewe kwamba kunionyesha, yani labda Mungu aamue, lakini sio kwa ajili, nipe fundisho, lakini sio kwa sababu ya mazoezi.
fundisho.
Yani nimejiandaa vizuri sana, nimejiandaa vizuri vile vile na unajua nitakuwa kama sito washukuru watu walionisupport wakati niko mtaani, pia nitakuwa nafanya makosa sana, kwa sababu unajua sometimes unatoka mazoezini hauna kitu, mtu anakuungia 5,000 10,000, maisha yanaenda. Vile vile naomba sana niwashukuru watu waliokuwa wananisupport kule wakati niko mtaani. Mungu atawalipa. Na vile vile mimi bado sijafanikiwa. Kwa hiyo kwamba niko hapa nishafanikiwa sijafanikiwa, kwa hiyo tuko pamoja. Hivyo.
Bwana huyo ni Kato Kihaya amesema ni Doto, sijui amezungumza vitu vingi sana kwenye mtandao wa kijamii. Unapatikana kama nani?
Instagram unatumia jina hilo hilo Kato Machemba, Facebook Kato Machemba.
Kwenye Instagram yake ni Kato Machemba. Chochote ambacho unataka kukifanya, nenda pale ka comment, ka like, ka follow ili kuhakikisha kwamba anafika anapohitaji na hawezi kufika anapohitaji bila ya nguvu yenu nyinyi wa Tanzania ambao ndio mmeshika dhamana. Kama mmeweza kuwapa dhamana kina Mwakinyo, Mfaume, Twa, Dula, Cheka, Mashali, Cosmas, why not isiwe Machemba? Kwa hiyo anafikaje anapotaka kufika ni nguvu yenu nyinyi wa Tanzania. Mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera ni Michael Mtopoa. Tukutane wakati mwingine, sema asante kwa time yako.